Haujambo mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi yarushayo kila siku moja kwa moja kutoka studio za TUCASA KCMC. Siku ya leo ikiwa ni Oktoba 30, utakuwa nami Tunu Tweve. Somo linasema ukombozi wetu umekaribia. Tuombe. Yesu uliye mkombozi mkuu wa maisha yetu, tunakuja kujifunza mbele zako. Tufundishe sana mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Luka 21:28 imeandikwa, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Ujio wa Kristo u karibu kuliko tulipoanza kuamini. Shindano kuu li karibu kufikia ukingoni. Hukumu za Mungu ziko duniani, zinatoa onyo zito zikisema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa maana katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yu aja. Mathayo 24:44. Tunaishi wakati wa kufungwa kwa matukio ya historia ya ulimwengu. Unabii unatimia kwa haraka. Saa za rehema zinapita kwa haraka sana. Hatuna muda, hatuna wakati wa kupoteza. Tusifumaniwe tukiwa tumelala wakati wa kukesha. Mtu yeyote asiseme moyoni ama kwa matendo yake, Bwana wangu anakawia kuja. Hebu ujumbe wa kurudi haraka kwa Kristo utangazwe kwa ari, kwa maneno yenye kuonya. Hebu tuwavute wanaume na wanawake kila mahali watubu na kuikimbia ghadhabu inayokuja. Bwana yu karibu kuja, ni lazima tujitayarishe kukutana naye kwa amani. Hebu tudhamirie kufanya yote kwa uwezo wetu kuambukiza nuru kwa watu wanaotuzunguka. Haitupasi kuwa wenye masikitiko bali wachangamfu. Na daima tunatakiwa kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo kila wakati. Anakuja upesi na tunatakiwa kuwa tayari tukingojea kuonekana kwake. Litakuwa jambo la fahari kiasi gani kumwona na kukaribishwa naye kama watu waliokombolewa. Tumemngoja kwa muda mrefu, lakini tumaini letu haitakiwi kufifia. Kama tutamuona mfalme katika uzuri wake, tutakuwa tumebarikiwa milele. Ninajisikia kupaza sauti, tunaelekea nyumbani. Tunaukaribia wakati ambao Kristo atakuja kwa uwezo na utukufu mwingi kuwachukua waliokombolewa kwenda kwenye makao ya milele. Tumengoja kwa muda mrefu kurudi kwa Mwokozi wetu. Hata hivyo, ahadi yake ni hakika. Hivi punde tutakuwa kwenye makao yetu ya ahadi. Mahali pale Yesu atatuongoza kando ya kijito kilicho hai kinachobubujika toka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, na atatuelezea uzoefu tusiofahamu ambao alitupitisha tukiwa hapa duniani ili kukamilisha tabia zetu. Pale tutaiona dhahiri Eden iliyorejeshwa. Tutazitupa miguuni pa Mkombozi taji alitutuvika kwenye vichwa vyetu, na tutashika vinubi vyetu vya dhahabu na kujaza mbingu kwa sifa kwake yeye yule aketie katika kiti cha enzi. Tuombe. Yesu, hakika unakuja upesi. Ukapate kusaidia nuru hii ambayo tuko nayo, tukapate kuwapelekea na wengine, ili furaha na uchangamfu ambao tutakuwa nao siku ya mwisho wakapate kuupata pia. Zaidi wakapate kutusaidia tukapate kuishi katika maisha ya unyoofu. Katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Asante, ulikuwa nami Tunu Tweve kutoka studio za TUCASA KCMC. Karibu katika somo la kesho lisemalo ujira wake u pamoja naye. Bwana na akubariki, uwe na siku yenye furaha tele.